Kusimama wote kwa ajili ya maombi ya kufungua kipindi hiki. Tusimame wote. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, asante Bwana kwa ajili ya pendo lako, asante kimbilio, tumeona tena asubuhi ya leo. Bwana uhimidiwe, uinuliwe, maana unatosha, unaenea ndani ya maisha yetu. Asante Yesu kwa kutupa tena neema ya kuona siku ya leo. Ni wengi ambao walitamani neema hii, lakini Bwana hawakuweza kuipata. Ni wengi ambao walitamani kuona asubuhi ya leo, lakini Bwana hawakuiona jemadari. Sio kwamba sisi ni wazuri kuliko wao, bali ni kwa neema yako na pendo lako. Tunasema asante jemadari, tunasema asante kimbilio. Zama Mungu, tunaacha Bwana kipindi cha siku ya leo ndani ya mikono yako, onekana kuwa pamoja nasi. Yesu, ukaonekane kuwa kiongozi katikati yetu. Ongoza kila kipindi ambacho kitapitika mahali hapa. Acha yote tutakayofanya mahali hapa Mungu yafanyike chini ya mamlaka yako na uwezo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba tukiamini Yesu utakuwa pamoja nasi. Baba, tunakataa hewa zote mbaya, tunakataa hewa za fujo. Baba, onekana kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen. Tutaendelea kuwa wima na tutaimba wimbo wa msamaha, na baada ya msamaha kila mtu ataingia kwenye maombi ya kujiombea msamaha mwenyewe, na baada ya maombi hayo Mama Angel atakamilisha maombi ya msamaha. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu inanena.
Kisha utukubali kimbilio.
Yako yenye mamlaka endelee kunitakasa na kuniosha kwa mawazo yote yale yaliyo kinyume na mapenzi yako, kwa yote yale niyawazayo mchana na kuyasema yasiyokuwa Baba, ninaomba nikubalike mbele za uso wako.
Takasa Mungu na kuosha masemi yangu, mwenendo wangu, mawazo yangu. Acha Yesu nikubalike mbele ya uso wako asubuhi ya leo. Rehema yako Bwana ionekane juu ya maisha yangu. Takasa na kuosha maisha yangu ya kiroho pia kimwili.
Ninaomba Bwana uendelee kutakasa nafsi yangu, mwili wangu, roho wangu, uendelee kutakasa Bwana na kunipa kibali machoni pako kila itwao leo, kama jinsi ulivyosema ya kwamba na mwenye dhambi aendelee na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi, na mwenye haki aendelee kujitakasa, na mwenye aliye safi aendelee kuwa safi.
Yesu, naomba nipate kutakasika kupitia damu yako. Damu yako ya thamani kuu. Damu yako Bwana ionekane kushuka ndani ya maisha yangu kwa ajili ya kuniosha na kunitakasa asubuhi ya leo. Bwana nioshe, unisafishe, nikubali kimbilio, nikubali kama wa vita, ili maombi yangu yapate kubalika mbele ya uso wako Yesu. Takasa na kuosha nafsi, roho na mwili wangu.
Bwana, hivyo ninaendelea kuomba kibali mbele za uso wako, ninaendelea kuomba rehema na masamaha ya dhambi za kila aina nizitendazo mchana na usiku.
Baba, naomba nipate utakaso kupitia damu yako Yesu Kristo. Rehema yako Bwana ionekane juu ya maisha yangu. Rehema yako Yesu Kristo, rehema yako Bwana, rehema yako juu ya watoto wako, rehema yako kimbilio kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa.
Naomba unirehemu na kunitakasa na kuniosha na kunisafisha kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka. Oh Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nahitaji sote tutakasike kupitia damu yako Yesu Kristo. Karibu Mama Angel kwa kukaribisha.
Mungu Baba, tunakushukuru kamanda wa vita, tunakuwa mbele za macho zako kwa asubuhi ya leo Mungu. Tunashuka chini ya miguu yako kwa asubuhi ya leo, ukubali kututakasa makosa yetu na kutuhurumia. Utukubalie kwa asubuhi ya leo Mungu. Tumekwisha kukua katika hekalu lako Bwana, ili tuone tunakuwa hapa machoni mwako. Hatustahili Mungu, hatuendei machoni mwako. Tunashuka chini ya miguu yako Bwana kukulilia wewe, utuhurumie makosa yetu na kuyavuta. Uhurumie wangali njiani Mungu. Mungu watakase kwa damu yako, na sisi tutakase kwa damu yako. Utukubalie kwa asubuhi ya leo. Wewe unatosha, wewe unaenea, wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe unastahili machoni mwetu. Utukubalie kwa asubuhi ya leo Mungu Yesu, tukaribie kwa asubuhi ya leo. Ukubali kututakasa makosa yetu, ukubali kutusafisha Mungu, utukubalie kwa asubuhi ya leo Bwana, usitupitie kwa asubuhi ya leo Mungu. Tunaomba mkono wako, tunaomba uwepo wako uonekane machoni mwetu kwa asubuhi ya leo. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea kwa ajili ya maisha yetu, hautatupungukia kamwe Bwana. Utaonekana kwa asubuhi ya leo, ili uonekane machoni mwetu, utukaribie Bwana. Tunaomba uwepo wako uonekane kwa asubuhi ya leo. Wewe unatosha, unaenea, hautatupitia kamwe, utakuwa upande wetu na kutuzingira. Yesu, tuonekee kwa asubuhi ya leo. Tunaomba nguvu zako Yesu zishuke ili zionekane katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unastahili tena, wewe unaenea, hautatupungukia kamwe Bwana. Utaonekana kwa asubuhi ya leo Baba, utukaribie katika mambo yote kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unastahili tena, wewe unaenea, hautatupungukia kamwe, utakuwa upande wetu na kutusaidia katika programu zetu zote kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru Mungu Bwana, amen.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena. Naona kwamba kuna kauvivu vivu katikati yetu. Tunakwenda kusimama na kuimba wimbo mmoja. Tusimame wote. Andaa mikono kwa ajili ya Yesu. Tuko hapa Baba, tuko hapa, upendayo kwetu yafanyike. Tuko hapa, upendayo kwetu yafanyike. Mama Angel, tupe nyimbo.
Tukolano, tukolano, tukolano Baba,
Tukolano, tukolano, tukolano dada utuyambike. Wale ambao mnasimama bado mnaikaa, msimame, msimame.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kipindi kizuri cha ushuhuda. Tunakaribisha wale ambao wana ushuhuda siku ya leo. Karibu kwa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Ushuhudie tuone Yesu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasimama kumshukuru Mungu wangu kwa makuu na maajabu alinitendea hii wiki yote ilipita au hizi wiki mbili zilipita. Wakati nilifisha myomba yangu nilikuwa tobo. Nilikohoa gripe yako kabisa, nilikuwa nalala niko nakohoa sana. Sikuwa najua kama nitajisikia niko mzuri. Lakini kwa neema ya Mungu na maombi watumishi wa Mungu waliniombea, namshukuru Mungu kwa sababu nasimama ningali hai. Jina la Bwana libarikiwe na nalinda jamaa langu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Amena tena. Tunaingia katika kipindi kinachofuata, nacho ni kipindi cha kukaribisha wageni. Tunakaribisha wale ambao ni mara yao ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, watakwenda kusimama ili tuwakaribishe. Kama yupo mgeni anaweza kusimama ili tumkaribishe. Basi tukiangalia tunaona kwamba wote ni watoto wa nyumba, lakini kuna wale ambao wamefanya wiki moja, wamefanya wiki mbili, mwezi hawakusanyiki pamoja nasi, wanaweza kusimama mahali walipo wakapepea mkutano. Mnaweza mkapepea mkutano wale ambao wamefanya wiki mbili tatu hamuko pamoja nasi. Mama Jane, pepea mkutano ulipo. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kipindi cha kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Tunakaribisha waimbaji kwa nyimbo mbili. Karibu waimbaji. Na baada ya nyimbo za waimbaji tutaunganisha sifa na maabudu.
Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Matumaini ya Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko tayari kumsifu Mungu siku ya leo? Haya, twende basi pamoja. Haleluya.
Unatosha Bwana, wewe unaenea, unaenea Bwana, haleluya. Unatosha, unatosha Bwana, unastahili kuabudiwa, msaada wa karibu, unastahili kuinuliwa, msaada wa karibu. Mungu unaenea, uko Mungu Bwana mponyaji ajili ya maisha yetu. Wewe Mungu mtetezi ajili ya maisha yetu, unastahili kuabudiwa siku ya leo, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, shangwe na vigelegele ni vyako kimbilio wa siku ya leo. Heshima zote ni zako, utukufu wote vina wewe kimbilio, milele na milele. Sifa ni zako, msaada wa karibu, hakuna aliye kama na wewe. Wewe ni Mungu mlinzi mkubwa ajili ya maisha yetu. Wewe ni Mungu mwema ajili ya maisha yetu, msaada wa karibu. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa baraka kama wewe, hakuna aliye kama na wewe.
Tunaliinua jina lako kimbilio.
Asante kimbilio,
Tupige Yesu makofi na vigelegele.
unatosha mfalme.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Tunafika kipindi kizuri cha kukaribisha mhubiri wetu. Tunakwenda kumkaribisha mhubiri wetu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi kwa ajili ya mhubiri wetu. Haleluya!
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia watu wanakuwa kama wako kibaridi kibaridi, sijui ni namna gani. Bwana Yesu atukuzwe. Asante sana. Mungu wetu ni mzuri sana, ambaye anayetuwezesha mara kwa mara kuwa hai. Asubuhi ya leo tunayo furaha ya kuwepo katika nyumba ya Mungu. Maana wengi wametamani kuona siku ya leo lakini hawakuwezeshwa. Lakini ni kuleta shukrani kwa Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote, tuko wazima mbele za Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa juma ambalo limepita, lingine ambalo limepita, mtumishi wa Mungu wakati alikuwa akisema neno na sisi tunajibu tuende, tuende. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme twende. Ile ilikuwa ni alama ya kusema kwamba tunahama, tunaenda na twende.
Kwa hiyo siku ya leo tutazungumza neno letu ambalo nasema kwamba tuendelee mbele, tuendelee mbele au uendelee mbele na wala usitazame nyuma. Mungu wetu asifiwe sana. Endelea mbele, usitazame nyuma. Kuna kuenda mbele na kuna kuenda tena nyuma. Kuna kuenda mbele na kuenda nyuma au kurudi nyuma. Lakini neno letu ni kuendelea mbele na wala tusitazame nyuma. Tusome neno la Mungu katika Mwanzo 19 na mstari wake wa 17. Huo mstari mmoja tu, usivuke.
Mwanzo 19 na 17 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema: Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote.
Amen.
Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Amina.
Amen. Tumesema kwamba neno letu ni kuendelea mbele wala tusitazame nyuma. Ukiangalia katika Mwanzo sura 13 na mstari wake wa kwanza hadi 12 na kuendelea, hizi ni habari za Lutu. Mara kwanza malaika wamefika kwa Ibrahimu, na wakati wamefika kwa Ibrahimu walikuwa kumwambia kwamba wanayo safari ya kuendelea mbele kwa Lutu. Na huyu Ibrahimu alikuwa ni ndugu yake na Lutu, walikuwa ni wandugu. Na hapa Abrahamu alikuwa katika nchi ya Misri, na wakati alikuwa katika nchi ya Misri akaelekea kaskazini mwa Misri. Na hapo Abrahamu alikuwa tajiri sana, alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu. Ni kusema alikuwa tajiri, alikuwa na mifugo, alikuwa na wachungaji. Na Lutu vile vile naye alikuwa na ng'ombe wengi na alikuwa tajiri, alikuwa na wachungaji wa ng'ombe au wa kondoo. Mungu wetu asifiwe sana. Na wakati walipokaa hapo ikaonekana kwamba maana mahali watu wanakuwa ni hapawezi pakakosekana mizozano. Kukawa na mizozano kati ya wachungaji wa Abrahamu na wachungaji wa Lutu. Wachungaji wakagombana kwa ajili ya malisho ya ng'ombe. Lakini Abrahamu akamwambia Lutu, kwa hiyo wewe ni ndugu yangu na siwezi penda kwamba wachungaji waendelee kugombana. Kumbe ni afadhali tujitenge, mmoja aende upande wa kuume na mwingine aende upande wa kushoto. Mungu asifiwe sana. Hiyo ni historia ndefu ambayo ilikuwa pale na hatuwezi tukaimaliza yote, lakini neno letu ni kwa ajili ya Lutu. Na malaika alifika kwa Abrahamu na kuambia kwamba ninaenda kwa Lutu. Na Abrahamu akajua kwamba kule ambako wamalaika wanaenda kuna ndugu zangu ambao wanakuwa huko katika mji wa Sodoma, kuna ndugu zangu. Na kukawa mazungumzo ambayo walizungumza. Abrahamu alikuwa akiambia wale wa malaika kwamba ikiwa mtaangamiza ule mji, ikiwa mtakutana watu makumi mbili, 50, makumi ngapi, wakashuka. Na wamalaika wakasema kwamba ikiwa tutakutana watu ni wengi, kwa hiyo hatutaangamiza ule mji. Mungu asifiwe sana. Hatutaangamiza baba. Lakini Abrahamu alikuwa analenga ndugu yake Lutu ambaye alikuwa huko Sodoma, maana Lutu amechagua kwenda Sodoma na Abrahamu akabaki katika mji wa Kanaani. Hapa hao malaika wanafika kwa Lutu, na wakati walipofika kwa Lutu katika mji wa Sodoma na Gomora, Kama vile tunavyojua kwamba ule mji wa Sodoma na Gomora ulikuwa ni mji ambao kulikuwa na dhambi nyingi sana. Ulikuwa ni mji ambao unajana dhambi. Watu waliasi Mungu. Watu walifanya zinaa ambayo imefika hata mbinguni, na hata Mungu akaona hasira kwa sababu ya maasi yao yamezidi sana. Mungu atuhurumie sana. Na ndio maana Mungu ametuma wamalaika wawili waende waangamize mji wa Sodoma na Gomora. Ona cha ajabu, wakati wale wa malaika walipofika kwa Lutu na wale wa vijana wakaona kwamba kuna wageni ambao wameingia katika ile nyumba ya mtumishi wa Mungu Lutu, kwa sababu ya maasi yao na zinaa yao kuwa nyingi, wakamfikia Lutu kumwambia kwamba tumeona watu wazuri kabisa warembo wameingia katika nyumba yako. Kwa hiyo tunakusihi sana utupatie wale watu twende tuzini nao. Mungu atuhurumie sana. Maana wa malaika ni warembo sana, ni watu wazuri sana, ni warembo mno. Dhambi zimefika mbele za Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu Lutu akasema kwamba haiwezekani. Haiwezekani kwamba niwapatie hao wageni ambao wamekuja. Kwa hiyo nina watoto zangu wako hapa, kwa hiyo muwachukue, muwapeleke, mfanye vile mtakavyo. Mungu atuhurumie sana. Lakini wakasisitiza kwamba mpaka wale wageni ambao wameingia katika nyumba ya Lutu. Lakini wamalaika wakasema muache tu, muache. Muache. Na wakati wale vijana walipokazania, wale wa malaika wakawapiga kwa upofu wa macho, na wale wa vijana hawakuona na mlango ambao wanaweza wakapitia. Mungu asifiwe sana. Wadadisi wa mambo wanasema kwamba katikati ya wale wa malaika mlikuwa na Yesu mle ndani. Katikati ya wale wa malaika wawili kulikuwa Yesu ambaye alikuwa mle ndani. Wengine wanasema vile. Lakini neno la Mungu linasema kwamba ni wamalaika wawili ambao wamefika kwa Lutu. Na wale wa malaika wakaleta habari kumwambia kwamba Lutu, ni afadhali utoke katika mji huu wa Sodoma, maana Mungu atauharibu, Mungu atauteketeza. Na akamuuliza Lutu, kuna wengine wakwe zako au wengine wa jamaa ambao wanakuwa hapa? Lutu akasema kwamba nina wakwe zangu wako mahali hapa. Kwa hiyo akamwambia kwamba tafadhali, saa za kuangamiza mji huu unakaribia. Kwa hiyo tunakusii uondoke uende. Ni pale ambapo mtumishi wa Mungu amesoma aseme uende. Rudia tena baba, soma pale
Tunarudilia kusoma Mwanzo huyo huyo
na 9:17.
19:17 kwa jina la Yesu Kristo inasema, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Amina.
Amen. Malaika wanasema ondoke ujiponye ili kwamba usije ukateketea. Na mara moja Lutu akaondoka pamoja na jamaa lake na mke wake, wakafuatana wakaondoka. Unajua mtu kuondoka kuacha nafasi yake inakuwa ni vigumu sana. Ni kama vile tulitoka kwetu Afrika, sasa unaanza kuondoka, wengine wamelia kwa sababu ya ile kuondoka, kuachana pamoja na wandugu, wakalia. Na wengine hawakulia, wengine walikuwa na furaha. Kuna kulia kwa kufurahia na kuna kulia kwa huzuni, kwa kuachana. Mungu asifiwe sana. Wamoja wamelia na mimi nimelia vile vile. Na mimi nimelia kuachana na wandugu ambao tulikuwa tunazoeana muda wa siku nyingi.
Katika kuondoka kuna shida, kunakuwa na uchungu, kunakuwa na huzuni. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tuendelee mbele wala tusitazame nyuma. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee mbele. Safari yetu ni kwenda mbele. Tunaelekea wapi? Tunaenda mbinguni. Safari yetu tunaenda mbinguni. Tuendelee mbele. Wana wa Israeli wakati walipotoka Misri wanakuwa njiani, na wakati walipofika kwenye ukingo wa bahari wakahuzunika sababu hawakuona njia mahali ambapo watapita. Wakawa na huzuni, wakawa na kukumbuka. Ukisoma katika Kutoka 14 na mstari wake 15, soma pale ule mstari mmoja, utaona namna gani Mungu anaambia Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kutoka 14 na 15.
Kutoka 14 na 15 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Amen.
Amen. Ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee mbele wala tusirudi nyuma. Maana kurudi nyuma kunakuwa na madhara yake. Wakati uko mgari uko natembeza, ukitamani tena kuangalia angalia nyuma, utaenda wapi? Utaenda jikwaa, labda utaanguka. Lakini ni kukaza mwendo, unaendelea mbele. Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli waendelee mbele, wasirudi nyuma, waendelee mbele. Na Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako kwenye bahari na watu wangu wataona makuu yangu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lutu akaondoka pamoja na jamaa lake, na wakati walipokuwa wakiondoka, mara moja ule mji ukateketea. Ule mji ukaanza kuteketea, mji wa Sodoma na Gomora ukateketea. Na kwa bahati mbaya, mke wa Lutu wakati walikuwa wakisafiri wakiendelea mbele, labda alikumbuka, yo, nimeacha shangazi yangu, nimeacha marafiki, nimeacha mbuzi zangu, nimeacha vitu fulani. Aseme akageuka nyuma. Mungu atuhurumie sana. Lakini mbeleni malaika aliwaambia kwamba muendelee mbele, muendelee mbele, msirudi nyuma, msigeuke nyuma. Lakini mke wa Lutu akawa anageuka nyuma, na wakati alipogeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Mungu atuhurumie sana. Akawa nguzo ya chumvi. Ndugu yangu, tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Kaza mwendo, tukaze mwendo, tuendelee mbele, wala tusirudi tena nyuma. Tusiangalie nyuma. Mwanzo 19:26, huo mstari mmoja. Tuone kama ni kweli mke wa Lutu aliangalia nyuma. Mwanzo 19:26.
Mwanzo 19 na 26 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Amina.
Amen. Ase mke wa Lutu akaangalia nyuma akawa nguzo ya chumvi. Safari yake ikaishia pale. Lakini wengine waliendelea mbele. Amen.
Amen.
Kuna mwimbaji mmoja aliimba aseme, kama rafiki akosa au akikosa, sisi tutaamini tu. Hata rafiki akikosa, sisi ni kuamini tu, tunaendelea mbele. Mungu asifiwe sana. Tunaendelea mbele. Kwa hiyo kaza mwendo, kaza mwendo wako, uendelee mbele, usirudi nyuma, usiangalie ya nyuma.
Ikiwa ndugu yako anazidi kuangalia angalia nyuma, umwambie kaza mwendo, endelea mbele, twende mbele. Nakumbuka wakati tulikuwa tukikimbia, tulikuwa tunaambia watoto twende twende, kaza mwendo, twende, kimbia. Wazazi nalia tu, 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 twende twende twende. Nilikuwa na kinga mu mikono, sikuwa napandia kinga, nilikuwa naisukuma nakimbia, sababu nilikuwa najua kama kinga haina tena mwendo. Nikawa unaenda nasukuma kinga nakimbia sana. Hakuna vya kupanda tena kwa kinga. Tunakaza mwendo, tunaendelea mbele. Watoto twende mbele, Meshaki twende mbele, twende mbele. Hakuna kurudia nyuma. Wale ambao walirudia nyuma au wale ambao wamezunguka zunguka, wamezembea zembea, walikufa. Lakini sisi ambao tumesonga mbele, Mungu akatusaidia. Mungu wetu asifiwe sana. Katika safari ya kwenda mbinguni, hapana kuangalia nyuma. Kaza mwendo, uendelee mbele. Kaza mwendo wako. Tusome katika Luka 9 na mstari wake wa 62. Tuone Luka anasema nini pale.
Luka 9
Na 20 na 62.
62 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ase mtu akitia mkono wake kulima, anatia mkono kwenye jembe, analima. Aseme asiangalie nyuma tena. Asiangalie nyuma. Maana wale ambao walikuwa wakilima shamba, ukiwa uko nalima na uko naangalia nyuma, kwa sababu hiyo ni shalima ya kabambi, acha niashie ya kwanza hapa niende nyumbani. Sababu uko naangalia nyuma, nishatoka kule, nishakuwa mbali kabisa. Lakini lima tu, kama pangali muda, lima tu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lima tu. Hapana kuangalia nyuma. Asema ukiangalia nyuma haufai katika ufalme wa Mungu. Mungu atuhurumie sana. Upime kwanza mfano wakati unatembea nafasi ambayo ni ya jangwa au ni ya giza. Uko unatembea na kisha kuna unaangalia angalia nyuma. Utakimbia bure, hata na kimuti utakiona kama kiko nafanya hivi na kumbe kinasimama. Wewe ni kukaza mwendo. Maana ukiangalia nyuma hautafika, utarudia. Utaona kimuti kinatingizika kule, mtu unaona tunarudia nyuma, unakimbia. Lakini kaza mwendo tu, kaza mwendo. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kaza mwendo, utafika mahali ambako unakokwenda. Tusome Wagalatia 5 mstari wake wa kwanza, tutakawia. 5 mstari wake wa kwanza. Wagalatia sura 5 na mstari wake wa kwanza. Tuone Paulo anasema nini pale kwa Wagalatia.
Wagalatia 5:1 nasema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika ungwana huo Kristo alituandika, katika ungwana huo Kristo alituandika uhuru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Amen.
Amen. Aseme Kristo alitufanya kuwa huru, na basi na tusimame. Tusimame ili kwamba tusiingie katika tena kongwa, katika utumwa ambako tulikotoka. Sisi ambao tulimwamini Yesu, Yesu alitutoa katika kongwa la dhambi. Na kwa hiyo tusimame, tuendelee mbele ili kwamba tusirudi tena nyuma mahali ambako tumetoka. Wengi wangali wanafurahia maisha tena ya kurudia nyuma, ya kuangalia nyuma mahali ambako wametoka. Ijapokuwa muda unasonga mbele na muda unaisha, Yesu anakuja. Kwa hiyo kaza mwendo wako, usiangalie tena ya nyuma. Kaza mwendo wako, pigana katika maisha yako ili kwamba upate kumuona Yesu. Mungu asifiwe sana. Hapana kuangalia nyuma. Usiangalie baba, usiangalie mama, Kaza mwendo wako, usiangalie ndugu. Kila mtu aseme atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mungu asifiwe sana. Hapana kuangalia mke, usiangalie mtoto, usiangalie wazazi. Kaza mwendo wako ili kwamba upate kufikiria ufalme wa mbinguni. Warumi sura 8 na mstari wake wa kwanza, huo mstari mmoja.
Warumi 8:1 tunasoma. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Amen.
Amen. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Sisi hatuna tena hukumu sababu tunamwamini Yesu Kristo. Hatuna tena hukumu. Ghadhabu haitatukamata. Lakini tukirudia nyuma, tukiangalia nyuma, hii adhabu itatukamata. Hii ghadhabu itatukamata na tutafananishwa na mke wa Lutu ambaye alikuwa katika safari, lakini kwa ajili ya kukumbuka yaliyosalia nyuma na akabaki na akapata adhabu, akaangamia. Lakini neno la Mungu linakushauri kwamba kaza mwendo wako, kaza mwendo wako uendelee mbele, maana hakuna hukumu, hakuna adhabu juu ya sisi ambao tuliomwamini Yesu Kristo. Mungu asifiwe sana. Hakuna adhabu. Hakuna adhabu. Lakini adhabu iko kwa wale ambao hawatatii maneno ya Mungu. Adhabu iko kwa wale ambao hawatatii hii neno la Mungu. Adhabu iko juu yao. Lakini sisi ambao tuliomwamini Yesu, hii adhabu haitatukamata, bali tunakaza mwendo na kuendelea mbele. Ikiwa utasikia sauti ya Mungu inakuita, inakuita leo, inakuita kesho na kesho yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu asifiwe sana. Ikiwa utasikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tumalizie katika neno hili katika Waibrania sura 4 na mstari wake wa 7 b yake. Waibrania sura 4 na mstari wake wa 7 b yake, ambapo panaanza ile neno la leo.
Waibrania 4:7 b yake inasema, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Amen.
Amen. Ikiwa unasikia sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kaza mwendo wako uendelee mbele, na siku moja utamwona Yesu Kristo. Acha kusikia sauti za walio nyuma. Acha kusikia sauti za walio nyuma. Walio nyuma watakushawishi ili kwamba usiendelee mbele, watakuvunja moyo. Lakini wewe kaza mwendo wako, maana unajua kwamba unachuchumia kuona uzima wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Tuendelee mbele na wala tusitazame nyuma, tusije tukawa kama vile mke wa Lutu alitazama nyuma na akawa nguzo ya chumvi. Mungu atusaidie na atubariki kwa neno hili. Amen.
Asante mtumishi wa Mungu kwa neno zuri. Tunafika kipindi ambacho ni kipindi cha sadaka, kipindi cha kwanza kujisopasopa. Bahasha ziko hapa, nachukua bahasha, unatia sadaka yako humu ndani. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namtolea Bwana Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namrudi. Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Aliyenipa yeye namrudishia. Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Haleluya. Tunakaribisha mama kwa ajili ya kuombea sadaka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tumekuja kwako tena kwa muda hii wa sasa Papa. Tunaomba kwanza usamaha kutoka mbinguni, kama mimi ni mwanadamu kama wengine. Ninajitakasa katika damu ya Yesu Kristo. Acha Bwana, muda ni yako ya kuangalia wote waliotoa sadaka na waliokosewa. Bwana, unawajua zaidi kuliko sisi ambaye tunawajua. Unajua siku ambayo itakuja Bwana, tutaweza kutolea hata katika njia zetu zote. Acha Bwana bariki mwenye aliyetoa na mwenye aliyekosea, wote tupate baraka kwa siku ya leo. Tubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi tunafika katika muda wa matangazo. Karibu kwa ajili ya matangazo. Mungu akubariki.
Labda tuseme kabla ya kuingia kwenye matangazo, sijui kama kuna neno ambalo mtumishi wa Mungu Phili ataongea, anaweza akafika ili kwamba atuambie madogo.
Before he gives out announcement, if there is any words or anything you want to say to the church, you are most welcome freely to come and speak to the church.
I don't think there's anything to say today.
Sawa, kwa hiyo tunaingia kwenye matangazo. Tangazo letu ni kusema kwamba katika juma hili siku ya posho tutakuwa na sherehe ya harusi ya ndoa ya dada yetu Brenda. Tutakuwa na sherehe ya ndoa ya Brenda na itafanyika siku ya posho hii ya kesho. Kwa hiyo tunaalika kanisa lote zima kusherehekea mabarikio hayo katika kanisa. Itakuwa mahali gani?
Halunda.
Itakuwa Halunda. Halunda.
Na saa 4 kamili.
Na saa 4 kamili tutakuwa na hiyo sherehe ya mabarikio ya ndoa Halunda. Wale ambao wanajua Halunda mtapewa address katika wiki hii. Saa 4 kamili tunafika pale na tunaanza. Kwa hiyo sio kuchelewa kama vile tulivyochelewa tena kwenye harusi ya Angel, lakini ni kukomboa muda. Wakati watu wanasema ni saa 4, ni saa 4. Haiko kuanza sema saa 6, hapana. Ni saa 4, maana kuna vingine ambavyo tutakavyofuata baadaye. Kuna masuare na mambo fulani fulani ambayo inabeba muda. Kwa hiyo lakini kwa ngambo ya kanisa ibada yetu itaanza na saa 4 kamili.
Kwenye kanisa la Alunda. Na tulisema kwamba kila wiki tutakuwa tunafanya sadaka kwa ajili ya kutusaidia kulipa nafasi hii ambayo tunayoingilia ndani. Kila wiki, kila dimanche tutakuwa tunafanya sadaka. Ni kujikaza, sababu ndio vile ilivyo. Kama unakuwa na kidogo unaacha kidogo kwa ajili ya kumtolea Mungu. Nadhani hii si neno ngumu au sio neno ambalo linakuwa ngeni kwetu, maana tumezoea hata nyumbani tulikuwa tunafanya vile. Kwanza nyumbani tuko na sadaka nyingi. Tunafanya siku ya tatu, siku ya tano, siku ya Mungu, na hatuna chochote. Hatuna kazi kabisa. Tulikuwa hatuna kazi. Tulikuwa hoi hai. Lakini hapa tunayo kidogo, tunayo nafuu kidogo, ni kuchunga kidogo kidogo, 1000, 5,000, 1000, tunaachia Mungu naye. Sababu hii ambayo tunaifanya siku moja tutaikuta mbinguni. Tutaikuta mbinguni. Labda unaweza kusema tutaikuta mbinguni namna gani? Kama hauna imani basi. Lakini tunawekeza mbinguni. Hivi yuko nasoma majiwe wanaanza msingi. Bwana asifiwe sana. Tunawekeza mbinguni, wanatujengea makao. Yesu asema nasema nenda kuandalia makao. Yuko anajenga. Hii pesa ambayo tunatoa inajenga kule mbinguni. Kama hauna imani basi. Ndio vile. Nadhani hakuna ingine matangazo. Kuna ingine matangazo? Ongezea kama kuna mengine ya kuongezea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nadhani Mungu awabariki nyote kwanza kwa kufika mapema na kwa kujaribu. Naona si jambo rahisi. Mabadiliko mara kwa mara huwa ni magumu na huchukua muda kwa kusema yafanye nini mtu azoee. Haleluya. Si wamoja tulikuwa tumeshazoea kuamka na saa 4 siku ya Mungu, ndio naanza jiandaa ili saa 6:30 ndio uko umefika kanisani. Sasa hivi inakuwa jambo ngumu kuamka asubuhi, lakini kwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa Mungu tutakwenda kuingia muritme. Kama tunakuaga tunaweza na ile wakati ambao wanatuambia kwamba siku fulani saa itaenda mbele, na pia kushituka hivi uiterishene. Kisha wanatuambia tena mwezi mwingine ya kwamba siku fulani saa itarudi nyuma. Yaani unakuwa na usingizi hiyo siku, unalamuka hivi unajikuta seteni. Yaani saa ziendi leo. Saa imefanya nini? Imerudi nyuma. Unaona? Na ile wiki ya kwanza hata na walimu huwa wanaelewa ya kwamba ni wiki ngumu. Kwa hiyo tutazoea tu kidogo kidogo. Wiki ya mwisho tuliokuwa Halone Balia, niliwahi kutoa tangazo kwa ajili ya kuambia watoto wa Mungu, kuambia kanisa ya kwamba tualike watu. Na kutakuwa na kikombe ambacho tutakachowapa yule atakayekuwa amewaalika watu wengi. Haleluya. Nina imani na matumaini ya kwamba kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, kama yuko hapa ni kwa sababu alialikwa na mtu. Na inawezekana unaweza kuwa umemsahau aliyekualika, lakini nina imani ya kwamba bado namkumbuka kwamba ili nifike pale kanisa ni kwa sababu nilifanya nini? Nilialikiwa. Na ndio maana tulichukua fursa ile ya kusema tualike watu. Kwa njia fupi ilikuwa ni njia ya kuwahimiza watu, watoto wa kanisa la Neema, tuwe na moyo wa kualika wengi. Tuwe na moyo wa kuambia watu wengine kuhusu kanisa letu. Na wiki jana tukawa tumewaona watu watatu waliojibu sauti ya Mungu. Haleluya. Waliojibu sauti ya Mungu kwa kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo hao watu tukasema kwamba wasije wakasema kwamba hivi kisa hatukupata mshindi, acha tuweke tena wiki kesho ikiwa atapatikana. Sasa wiki ya leo ndio sasa tukawa tumepata, hatukupata hata mmoja.
Kwa hiyo wale waliotuletea wageni wiki jana, ikiwa wako hapa nitakwenda kuwaomba wasimame ili tupate kuwapigia, basi tuwapate kuwapigia makofi wale waliohalika. Palikuwa nani na nani, mnikumbushe? Kulikuwa kuna nasikia kulikuwa Medias, kulikuwa Dorcas na kulikuwa na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Basi pa nafasi ya Rebeka mama yake atasimama, Kawini yuko pale, na pa nafasi ya Dorcas patasimama Mama Angel. Basi hao watu watakwenda kusimama ili tupate jana. Bako wapi? Ah, yule sio mgeni yule. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni mtoto, ni watoto wa kanisa, wanaweza kuwa wiki 2, miezi 3, miezi 4 wasifike, au wakakuwa mwaka wasifike, lakini bado wako mkitabu cha kanisa. Mgeni anakuwa yule ambaye hajafikaga mali hapa. Haleluya. Kwa hiyo hacha hawa watu wapate kwenda kusimama, kwa sababu leo tunakwenda kumalizia hili jambo mpaka tena pale ambapo Mungu atazungumza. Kwa hiyo jambo la vikombe kwa ajili ya kukaribisha watu, umkaribishe mtu kwa sababu umejisikia kwamba afanye nini, aje kanisani. Lakini sio tena kumkaribisha eti pastor atatoa kikombe. Kikombe finali imekuwa leo, na leo finali timu zote za kucheza zimekosekana. Kwa sababu hiyo acha wa watu wapate kwenda kusimama pa nafasi ya waliofanya hiyo huduma, waliofanya hiyo nani, tuwapigie makofi kwa kuwapongeza. Jamani, simameni, simameni. Na kwa sababu hiyo acha waje huku mbele. Kuna zawadi ya hawa watu ambao mtajikaza nyinyi ambao mmesimamia hawa watu, muwafikishie hawa watu kwa huduma walioifanya siku ya Mungu ya wiki jana. Haleluya. Basi zawadi zao hizi hapa. Haiko ya mingi, haina kitu, ni kuhimizana tu. Haleluya. Ni kufanya nini? Ni kuhimizana. Basi hata tupige makofi na vigeregere kwa kumrudishia Bwana utukufu. Sawa, na nadhani hapa ambapo tumefika, tunafika mwisho wa ibada ya siku ya leo. Mungu ambariki msimamizi wetu ambaye ameongoza boti mpaka kuifikisha mwisho. Nina imani ya kwamba nafasi hapa ni nafasi pazuri pa mtu kuwa, ikiwa umejipanga vizuri utahudumia. Usipojipanga vizuri itakuwa ni vigumu kuhudumia. Haleluya. Kwa sababu mahali hapa ni mahali pa Bwana na sio mahali pa michezo. Kwa sababu hiyo, let me welcome Phil to come and bless the people as we go home. Acha nimwalike Phil apate kuja kubariki taifa la Mungu kwa kufunga ibada. Hivyo tusimame.
Thank you, Heavenly Father, for your kindness to us.
Baba, tunakushukuru kwa wema wako kwetu.
We are here as your children,
Tuko hapa kama vile wanawe, na wewe unatupenda
and you love us through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
So we came in
Kwa hiyo tulikuja
and we leave
na hapa hivi tunakwenda kurudi kama vile wana wa Mungu.
as children of God. What greater riches or privilege could we have?
Ni kibali kikubwa cha namna gani ambacho tuko nacho.
And I pray you help us to share this great privilege
Na ninaomba ya kwamba utakwenda kutusaidia kugawa na wengine kibali hiki ambacho umetupa pamoja na wale ambao wanatuzunguka.
with those around us. We know you've called us to be your witnesses.
Tunajua umetuita ili tupate kuwa mashahidi wako.
And And our lives are in your hands.
Na maisha yetu yu yako mikononi mwako.
So I pray for each and every person here today
Hivyo ninaombea kila mmoja aliye mahali hapa siku ya leo
that you would give them peace,
ya kwamba utakwenda kumpa amani,
that you would give them your presence through your Holy Spirit,
ya kwamba utakwenda kumpatia uwepo wako kupitia Roho wako,
and you would empower them
na utakwenda kuwahimiza ili wapate kuwa mashahidi wako.
to be your witnesses. We thank you for your provisions.
Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa kwako.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako.
We thank you for all the things you have given us.
Tunakushukuru kwa yote unayotupa.
And we pray, Lord Jesus, that all the things you've done
Tunaomba Bwana Yesu ya kwamba yote ambayo umetutendea katika maisha yetu yatakuwa kwa ajili ya utukufu wako.
in our lives will be for your glory. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Twende na amani ya Bwana. Tusalimiane, tusalimie wawili watatu. Amen.